Mimi nimerejea tena hapa msikilizaji, kama nilivyokuwa nimekupa taarifa kwamba baada ya kumaliza simulizi nitakuja kuungana na ndugu zetu kutoka Lupimo Sanitarium Clinic, na leo kubwa tutakuja kufahamu tatizo la presha, iwe presha ya kupanda au kushuka, lakini vile vile kwa wewe ambaye unasumbuliwa na tatizo la miguu kufa ganzi na matatizo yote ya miguu au hata magonjwa yote yale ambayo yanakusumbua. Sasa tuazime masikio yako, ufahamu wako, matabibu tayari tunao hapa na wataenda kutuelekeza kwa uzuri kabisa kinaga naga ni kwa namna gani haya magonjwa yanamsumbua mtu, chanzo, dalili na matibabu yako vipi. Lakini mimi nikupe taarifa kwamba kwa muda wote huu ambao utakuwa na matabibu kutoka Lupimo Sanitarium Clinic, namba ya kutuma ujumbe mfupi wa maandishi, kupiga au kuuliza swali lolote ni hii ambayo nakutajia. Usitume ujumbe mfupi wa maandishi kwenye namba ya studio kwa sababu maswali mengine yatabaki humu. Tumia hii namba ambayo hata wakiondoka itakuwa ni rahisi kuwasiliana nao, kukuelekeza au kukupa ushauri au ujue ni namna gani unaweza ukafika pale kituoni. Namba ya kuwasiliana nao ni 0753 594938, 0753 594938. Iandike hiyo namba kwa uzuri zaidi, kwa sababu ndo namba ambayo utakuwa unawasiliana nao kwa muda wote. Una changamoto yoyote ile ya kimwili, ya kiafya, unahitaji ushauri, namba ya kuwacheki ndio hii ambayo nakutajia kwa muda wote huu wa nusu saa ambao utakuwa nao hapa, 0753 594938. Hiyo ndio namba ambayo utawasiliana nao. Na moja kwa moja wageni wangu washafika hapa studio. Karibuni sana.
Asante sana Mr. Chotara.
Okay.
Leo nimekuja na daktari mwenzangu. Nafikiri baadaye
Naona daktari mpya hapa namuona.
atakuja kujitambulisha mwenyewe.
Okay.
Lakini kikubwa tu ni kwamba nipende kuwashukuru Watanzania wote ambao wamejitokeza kwa wiki iliyoisha. Kwa kweli wiki hii wamejitokeza kwa wingi, sababu tulikuwa tuna ofa ya wagonjwa wenye matatizo ya fangasi, na wiki iliyopita tuliongelea ugonjwa wa fangasi kiundani, na watu kwa kweli walipiga simu wakishukuru kwa elimu walioipata, lakini wale ambao tayari walikuwa na changamoto walifika ofisini na tumeweza kuwasaidia, tayari wameshaanza matibabu.
Sawa sawa. Ndio. Okay.
Na wengi wanaleta mrejesho mzuri kutokana na dawa ambazo tuliwapatia pale ofisini.
Sawa sawa.
Na niwashukuru pia wale ambao wamekuwa wakitufuatilia vipindi vyetu kila siku ya Jumapili kuanzia saa 10 kamili mpaka saa 10:30, kwa sababu kupitia redio hii tumekuwa tukitoa elimu mbalimbali kuhusiana na mambo mbalimbali yanayohusu afya zetu. Lakini pia nipende tu kuwahabarisha Watanzania kwamba leo tunaenda kuzungumzia kuhusiana na ugonjwa wa presha ya kupanda.
Okay.
Wengi wamekuwa wakituma meseji, wamekuwa wakipiga simu wakisema, dokta, tunahitaji tujue ugonjwa wa presha vizuri na matatizo ya miguu kufa ganzi Yanatokana na nini?
Miguu kufa ganzi.
Tukasema sasa kuna haja tatizo hili tuje tulizungumzie kiundani.
Okay.
Lakini pia niwape habari njema Watanzania kwamba kwa wiki inayoanza kesho siku ya Jumatatu ni kwamba tutakuwa tuna ofa pia ya wagonjwa wenye matatizo ya presha na miguu kufa ganzi na kuwaka moto.
Okay.
Kama kuna mtu anayetusikiza sasa hivi na ana changamoto ya miguu kufa ganzi na kuwaka moto, lakini vile vile ameshaenda kufanya vipimo akaambiwa na ugonjwa wa presha au kwa sababu tatizo tutaenda kuongelea kiundani, akajiona pengine ana dalili kati ya hizo ambazo tutakazoziongelea, basi atutembelee kwa sababu tutakuwa tuna ofa yake katika matibabu na atatibiwa kwa bei ya punguzo.
Naam. Sawa sawa.
Niseme tu kwamba Lupimo Sanitarium Clinic ni kliniki kongwe. Tumekuwa tukishughulika na hizi kazi za kuhudumia Watanzania zaidi ya miaka 10 na wengi kwa kweli wameshashuhudia mambo mazuri mbalimbali ambayo yanatolewa kupitia kliniki yetu Lupimo. Lakini katika mkoa huu wa Mbeya, ofisi yetu iko Soweto, jirani kabisa na soko kuu la Soweto. Kama kuna msikilizaji yoyote ambaye anahitaji kufika ofisini kwetu, naomba achukue simu yake sasa hivi ili kusudi aweze kuandika mawasiliano haya, kwa sababu yatamsaidia pale anapohitaji kufika Afike kwa urahisi. Lakini vile vile kupitia maada ambayo tutaitoa siku ya leo, kama atakuwa na swali lolote atapiga kupitia namba hizi mbili.
Mm.
Namba ya kwanza ni namba ya Voda ambayo yenyewe ni 07 53 59 49 38. Narudia tena 07 53 59 49 38. Namba yetu ya pili ni namba ya Tigo ambayo yenyewe ni 07 15 94 49 41.
Okay.
Unapopiga namba ya Voda ukaona iko bize, piga hii namba ya Tigo, simu yako itapokelewa na utajibiwa.
Mm. Okay.
Yaani 07 15 94 49 41. Naam, labda nimkaribishe sasa dokta mwenzangu ajitambulishe yeye anaitwa nani, lakini vile vile moja kwa moja twende kwenye ugonjwa ambao tumepanga kuongelea kwa siku ya leo.
Mm. Sawa sawa, karibu sana.
Ndio.
Asante sana.
Mm.
Kwanza nishukuruni kwa ukaribishi wenu. Ni mara ya kwanza kufika hapa, lakini nafikiri tutaendelea kuwepo na siku zote takuwa hivi kila wiki.
Mm. Ndio.
Ndio.
Sawa sawa.
Basi moja kwa moja nianze kwa jina langu. Naitwa Dr. Nathan kutoka Lupimo Sanitarium Clinic. Wengi
Mm.
Ndio.
wanapenda Lupimo Herbal Clinic.
Mm.
Ndio.
Sasa niingie tu moja kwa moja kwenye mada kama ilivyotambulishwa. Basi mada yetu ya leo itakuwa ni pressure ya kupanda. Kuna wengi wanasikia tu wanapenda Kiingereza zaidi au
Ndio.
Mm.
kitaalamu zaidi wanaita hypertension.
Okay.
Ndio,
Lakini kuna kuwaga na pressure za aina mbili, ile ya kupanda na kushuka. Maanake leo utadili na ile ya kupanda tu.
Ya kupanda peke yake.
Okay. Maanake ya kushuka naweza kuitafutia nani?
Tutaitafutia siku nyingine.
Siku nyingine.
Ni kweli.
Okay. Sawa sawa. Karibu sana.
ndio. Asante sana.
Mm.
Basi sasa tuanze kwa kujua maana yake, au mtu anasikia tu pressure pressure, lakini ni nini hiyo?
Mm. Ndiyo.
Basi hii ni hali ya kuwepo kwa ukinzani, sawa? Kuwepo kwa ukinzani wa damu.
Mm.
Yaani moyo unakuwa unasukuma damu, sawa, lakini mishipa ya damu inakataa au inazuia ile damu kuflow au kutiririka.
Ndiyo. Ndiyo. Kupita kwenye ile mishipa.
Ndiyo.
Mm.
Sasa ile hali huwa tunaita pressure ya kupanda, sawa eh?
Okay.
Sasa kuna sababu zake kwa nini hii hali huwa inaweza ikatokea. Sasa kabla ya kuingia kwenye sababu, lazima tujue sasa hii pressure, kuna mtu yeye yupo anajijua kabisa ana pressure.
Mm. Ndiyo.
Sasa mwingine hajui, pengine ameenda kuomba kazi sehemu fulani, anasikia lazima tupime pressure au tufanye hivi, lakini anapima anaambiwa wewe ni ipo hii hadi hii.
Mm. Ndiyo.
Hajui sasa ni normal au ni ya kawaida
Kiwango.
Mm.
au imepanda au
Okay.
Ndiyo.
imeshuka. Basi tuingie moja kwa moja kwenye hizo range.
Mm.
Sasa kuna ya kawaida kabisa, mtu akipima lazima akute inasoma 100, 120 kwa ya kawaida kabisa, 100 hana tatizo, ni 120 kwa 80.
Kwenye presha ya kawaida sasa, ambapo mtu hapa anakuwa hana tatizo. Okay.
Kwa hata ikishuka zaidi, ikishuka kidogo au iwe 119 kwa 79, hiyo ndo nzuri zaidi, hiyo ndo nomo kabisa.
Okay. Mm. Yaani ndio nomo ambayo binadamu anatakiwa awe nayo.
Kwa 119 kwa 79 au 120 kwa 80, yani hiyo ndo nomo kabisa.
Mm. Mm. Okay. Sawa sawa.
Kwa hapo watu ukipima ukiambiwa hivyo, relax kabisa, hauna shida yoyote ile.
Okay. Maanake sasa ikishuka zaidi hapo kwenye 65 hapo inakuwa ni tatizo, au ikipanda zaidi hapo.
Sasa na hiyo ikipanda zaidi ya hapo ndo pressure ya kupanda sasa, na ikishuka zaidi ya hapo inakuwa ni pressure ya kushuka, ambayo na yenyewe sasa ina somo maalum, tutaitafutia siku tunalielekeza vizuri.
Mm. Okay. Presha ya kushuka. Sawa sawa. Okay. Siku yake maalumu. Sawa sawa. Okay.
Sasa hiyo ni ya kawaida.
Mm.
Tuingie ambayo sasa inaanza kuwa ni tatizo ya kupanda.
Okay. Okay.
Ni ukipima ukiona ni 130, lakini kwa hii chini hii na hii 130 huwa tunaita systolic.
Mm. Mm. Okay.
Hii kubwa ya 100 na 130, na hii ya chini ikipanda zaidi ya 80, maana labda 85 kuendelea.
Kubwa. 30. Mm. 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 Mm.
Sasa hapo huwa tunajua inaanza kupanda, sawa eh?
Okay. Okay.
Sasa ikiwa kubwa zaidi sasa ambayo mtu lazima ashtuke na pengine achunguzwe na pengine aanze kupewa Precaution mbalimbali au tahadhari kwamba sasa huku unakoelekea siku basi ni zaidi ya 140.
Mm. Mm. Siku kuzuri.
Sawa, 140 kwa 95.
Okay. Mm.
Hiyo sasa inakuwa ni ya kupanda.
Inakuwa ni tatizo zaidi hapo. Okay. Sawa sawa. Nadhani msikilizaji umemsikiza mtaalamu hapo ambaye amefafanua sasa ni kwa namna gani na utaratibu.
Naam.
Sidhani kama watu wana utaratibu wa kupima pressure.
Hapana. Wengi kwa kweli.
Na mtu akifika pale lakini lazima apime kwanza.
Ni kweli
Pale lazima pia.
Lazima apime.
anapofika ofisini kwetu lazima tumpime, tujue anasumbuliwa na nini.
Okay. Okay.
Kwa sababu watu wengi kama alivyosema dokta hapa ni kwamba yani anakuja kuambiwa una tatizo la pressure accidentally, yani yeye mwenyewe alikuwa hajijui, ajue kama alikuwa na tatizo hilo.
Mm. Mm. Hajui kama alikuwa na tatizo hilo.
Na wengine unakuta anapoona tu zile dalili, anapoona anapata shida fulani, aidha mapigo ya moyo yanaenda kasi au miguu inakufa ganzi, akienda kupima sasa ndo anaambiwa wewe bwana tayari una tatizo la pressure.
Eh. Mm. Mm. La pressure.
Hii yote ni kutokana na kwamba Watanzania wengi hatuna ule utaratibu wa kufanya vipimo mara kwa mara.
Mm.
Pengine mtu angekuwa ameshapima mapema, tayari zile ishara za mwanzo zingebainika na angepata msaada wa haraka.
Okay.
Sasa Watanzania tuwe na desturi ya kufanya vipimo mara kwa mara kujua maendeleo ya afya yetu. Hata kama haumwi, tafuta siku, fika katika kituo cha afya, fanya vipimo, ujue mwili wako unaendelea vipi.
Mm. Mm.
Lakini kupendeza basi tufikie Lupimo Sanitarium Clinic na sisi tutakusaidia, tutakupatia vipimo, lakini kama endapo tutakubaini una changamoto yoyote ya kiafya, tutakusaidia kwa sababu dawa zipo.
Ndio. Sawa sawa.
Ndio, labda tumwache dokta aendelee na somo.
Mm. Lakini kabla tujamwonyesha dokta, mimi nikukumbushe namba Lupimo Sanitarium Clinic ni 0753594938. Hii ni namba ambayo ukiwasiliana nao wao watakusaidia kwenye changamoto yoyote ile ambayo wewe itakuwa inakusumbua. 0753 59 49 38.
Wajitahidi Watanzania wa save namba, kwa sababu nimekuwa nikipokea changamoto, mtu anachukua namba anapiga sasa hivi hasave, baadaye anakuja kupigia na kuuliza we nani?
Eh, okay. Mm. We nani? Okay.
Hiyo kidogo imekuwa changamoto.
Basi ni vizuri hiyo namba ukaisevu kama tabibu alivyosema hapa, ili ibaki kwenye kumbukumbu zako, kwa sababu unaweza kuwa umechukua sasa hivi labda upo kwenye daladala umejisahau, baadaye unaanza kuangalia hii namba imetoka wapi tena.
Ndio. Ni kweli.
Kwa hiyo ni vizuri ukalichukua ile ukasevu hiyo namba ili baadaye isije ukatokea usumbufu kama huo.
Sasa tuendelee na visababishi ambavyo vinaweza vikafanya mtu huyu kuwa na pressure, hypertension au pressure ya kupanda.
Okay. Mm.
Sababu ya kwanza kabisa ni sababu ya kuwa na mafuta machafu kwenye mishipa ya damu.
Okay.
Mafuta machafu haya ni yapi? Ni yale yenye asili ya wanyama.
Mm.
Kwa kitaalamu au kwa kitabibu tunaita cholesterol.
Okay.
Hizi cholesterol huwa zinakuwa na tabia ya kurundikana kwenye mishipa ya damu, sawa, na mara nyingi ile mishipa mikubwa ya kwenye moyo.
Mm. Mm.
Sasa ile mishipa ikiwa na mafuta asili hiyo au aina hiyo, ina kawaida ya kusinyaa na kukakamaa.
Mm.
Kwa hiyo moyo ukishaona kuna dalili kama hizo hapo, kule kupampu damu au kusukuma damu, utakuta unatumia nguvu kubwa sana, nguvu kubwa zaidi ili kufidia lile pengo ambalo mafuta yapo, ilibidi damu ipite.
Okay. Mm. Mm.
Sasa mafuta yapo, basi inafanya kazi ya au ina moyo unajitahidi kusukuma damu sasa kwa nguvu zaidi.
Mm. Mm. Ndio. Kutumia nguvu ya ziada ambayo sio ya kawaida hii.
Ndiyo.
Okay.
Sasa hapo ndo utakuta mtu anaanza kupata dalili mbalimbali. Sasa kabla kufika kwenye dalili, tuendelee pia huko huko kwenye visababishi.
Okay. Okay.
Sababu ya pili huwa ni asili yenyewe ya damu kuwa na mafuta. Sawa?
Yenyewe tu damu inakuwa na mafuta.
Damu yenyewe kuwa na asili ya mafuta. Na yale mafuta utakuta yanakuwa yana nata, mnato, huwa tunaita viscosity, blood viscosity.
Okay. Okay. Ndio. Mm. Mm.
Sasa ile damu ikiwa na asili ya mafuta hivyo ya kunata, utakuta pia hata kutembea kwake ni shida. Sawa, ni sawa na oil ikiwa chafu, lakini pia oil ikiwa safi kabisa.
Mm. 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 Ndio.
Hivi vitu viwili zote ni oil, lakini utakuta utembeaji wake ni mgumu.
Tofauti.
Mm.
Kwa hiyo utakuta mtu anakuwa na changamoto kama hiyo hapo.
Sawa sawa.
Ndio. Lakini kingine ni ishu ya damu yenyewe, damu kama damu kuwa na asili ya mafuta.
Mm.
Sawa.
Mm.
Sijui kama narudia au kuna tofauti huo.
Kuna cholesterol ambayo ni mafuta ya rehemu.
Ndio. Inasababishwa na mafuta ya wanyama hawa.
Hii yenyewe inakuwa kwenye mishipa, sawa.
Ndio.
Lakini kuwa na damu yenye mnato, viscosity, sawa, Lakini kuwa ndio, lakini na damu yenyewe sasa kuwa na mafuta ya kawaida, sawa, mafuta haya ya kawaida, na hii ukishika inateleza, hainati lakini inateleza.
Okay. Na yenyewe inaweza kusababisha hiyo pressure ya kupanda. Sawa sawa. Okay. Okay. Inateleza.
Hivyo ni visababishi.
Okay.
Sababu nyingine huwa ni ishu ya kurithi, sawa, kurithi
Sawa sawa. Maanake mtu anaweza akarithi ugonjwa nani wa pressure
Yeah, mtu anaweza akapata pressure
ndio
ya kurithi.
kutokana na kurithi.
anarithi. Kwa kama ukoo wenu una asili ya watu wanakuwa na pressure mara kwa mara, kwa usione ajabu na wewe pengine kupata au kuanza kunyemelewa.
Mm.
Lazima utaanza kuziona dalili.
Mm.
Ukiulizia vizuri au ukichukua historia kwa kifupi kwa huyu mgonjwa, utakuta nasema ndio, labda baba mkubwa alikuwa na tatizo hilo au mama alikuwa na tatizo kama hilo.
Mm. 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 Na hili la kurithi ambayo nikukatishe tabibu hapo linatibika?
Hizo linatibika ukiliwahi mapema kabisa hivi, kwa sababu kuna vitu ambavyo huwa vinaweza vikasababisha kama hivyo tulivyovitaja.
Okay.
Kwa unavitibu au unaviondoa au unaanza kuishi kwa kubagua baadhi ya vitu fulani ambavyo vinaweza vikachochea zaidi.
Mm. Mm.
Kwa
Okay.
Na uzuri sisi Lupimo ni kwamba tunajikita zaidi kwenye source.
Mm.
Tunatafuta chanzo.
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 Chanzo ni nini?
Okay. Sawa sawa.
Na ndio maana wagonjwa wengi wenye matatizo haya ya pressure tumekuwa tukiwasaidia, na wengine wanaendelea na matibabu, na wanaoendelea na matibabu kwa kweli wanatoa mrejesho mzuri wa kupata nafuu.
Mm. Mm.
Ndiyo. Kwa hiyo kama kuna msikilizaji anayetusikiliza sasa hivi, asiwe na shaka lolote, afike Lupimo Sanitarium Clinic, tutamsaidia na afya yake itarudi vizuri.
Okay. Mm.
Ndiyo, ndiyo.
Okay. Sawa sawa.